Baada ya wiki kadhaa za minong'ono za ikiwa Lowassa atahamia CHADEMA ama la, hatimaye taarifa hizo zilithibitishwa. Edward Lowassa ametajwa kuwa mgombea kupitia chama cha upinzani CHADEMA. Hatua hii inabadili kabisa mwelekeo wa uchaguzi wa urais Tanzania na kufanya mpambano kuwa mkali kutokana naye kuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo Edward Lowassa ni nani? Edward Lowassa ni mwanasiasa mkongwe na amekuwa mwanachama wa CCM kwa miaka 38. Aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 2005 na rais wa sasa Jakaya Kikwete. Miaka michache tu iliyopita alikumbwa na kashfa ya rushwa, huku akirushiwa mawe zaidi na vyama vya upinzani na hasa chama hiki hiki kilichomtangaza leo kuwa mgombea wake wa urais. Kushinda kwake kutategemea Watanzania wapatao milioni 24 wanaotarajiwa kupiga kura Oktoba mwaka huu. Wao ndio wataamua ni nani wa kumrithi rais aliyoko madarakani hivi sasa Jakaya Kikwete, ambaye amekuwa rais tangu mwaka 2005 na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania haruhusiwi kuongeza awamu ya tatu. Mgombea wa chama tawala cha CCM John Magufuli anaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kushinda kutokana na chama chake kutawala kwa miaka 38. Edward Lowassa amesema wakati umefika Watanzania watafuta maendeleo nje ya CCM. Swali ni je, Watanzania watamwamini yeye kuwaongoza kuyatafuta hayo maendeleo? Bila shaka uchaguzi wa Oktoba utatoa jibu la swali hili. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.